Mtazamaji wa JUVYO kutoka idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali, nikukaribishe uwe pamoja nami Adelina John Bosco ambaye nakupitisha katika habari mbalimbali tulizokuandalia kwa siku ya leo. Siku chache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuzindua barabara zenye urefu wa kilomita 8.1 katika mji wa Babati mkoani Manyara, wananchi wa mji huo wameeleza furaha walionayo. Taarifa ya John Chacha kutoka Babati inatujuza zaidi.
Wakiongea na kamera ya idara habari Maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali iliyotembelea barabara hizo, wananchi hao wamempongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha ujenzi huo, ambapo amesema kwa sasa hakuna vumbi wala giza na wanafurahia hatua hiyo.
Mimi naitwa Ali Hassani Saidi kutoka ni mkazi wa Manyara Babati. Napenda sana rais wangu kunitengenezea barabara kama hivi, kuna taa za barabarani, usiku unaweza ukatembea kwa uhuru na unaweza kufanya biashara zako bila wasiwasi. Na kuna kipande kingine alisema atatuongezea, nashukuru sana akituongezea.
Sisi tunashukuru Mama Samia ametufanyia barabara imekuwa safi, taa za barabarani, watu sasa hivi tunafanya kazi mpaka hata usiku. Ndo tunachoshukuru hicho.
Kwa majina naitwa Abdul Majid Rajabu, nasoma shule ya msingi Oysterbay, darasa la 6. Tunamshukuru sana rais wetu kwa kutengenezea barabara za lami. Kulikuwa hakuna taa, tunatembea vumbi. Kwa sasa ametutengenezea lami, tunaweza kutembea vizuri bila kujikoa wala nini.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara Bi Anna Fiso amesema ujenzi wa barabara hizo umeongeza thamani na mandhari ya kuvutia kwa wageni wanaotembelea mji huo, na kueleza kuwa barabara hizo zimepunguza adha ya mafuriko ya kila msimu wa mvua.
Barabara ina mitaro, barabara ina taa za barabarani, barabara ina zebra kwa maana ya usalama wa watoto wa shule pamoja na wananchi. Kwa hiyo kupitia barabara hizo tumenufaika sana sisi wananchi wa mji wa Babati, kwa maana ya sasa watu wanatembea usiku, taa za barabarani zinaangaza vizuri, watu wanafanya biashara, lakini wageni pia sasa hivi pamekuwa karibu, lakini watu wanakuwa na interest ya kuja kulala hata Babati.
Ujenzi wa barabara hizo uliogharimiwa na serikali kwa takriban shilingi bilioni 13.3 zinahusisha ujenzi wa barabara, mitaro ya maji taka, uwekaji wa taa na maeneo ya kuvukia. Nikiripoti kutoka Babati mkoani Manyara, John Chacha, Maelezo TV.
Watumishi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya wametembelea hifadhi ya taifa ya Ruaha mkoani Iringa ambayo ni kubwa kuliko zote hapa nchini na ni ya pili kwa ukubwa barani Afrika. Kiongozi wa msafara huo Daktari Uwesu Nchepange amesema wameamua kufanya utalii wa ndani ikiwa ni njia mojawapo ya kuihamasisha jamii kupenda vitu vya nyumbani na kuitangaza Tanzania kupitia vivutio mbalimbali vinavyopatikana hapa nchini.
Hii ni fursa muhimu sana kwetu sisi kama Watanzania kujifunza mambo yanayohusiana na nchi yetu, utalii wetu, lakini pia kuongeza namna tunavyoifahamu nchi yetu, lakini pia kuongeza uzalendo pia. Unapoifahamu nchi yako vizuri, hata uzalendo unaongezeka pia. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anafanya jitihada kubwa sana kuitangaza nchi. Kama tunavyofahamu, kuna filamu ya Royal Tour na juhudi nyingine mbalimbali ambazo rais wetu amekuwa akizifanya ili kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo utalii wa ndani ni muhimu sana.
Ni mara yangu ya kwanza kwenda na nimeenjoy sana kwa sababu nimeona wanyama wengi ambao wengi tulikuwa tunaona tu kwenye TV tukiangalia, lakini nimeona live na nimeenjoy sana. Nawakaribisha Watanzania wenzangu wote watembelee vivutio vyetu vilivyopo nchini kwetu kwa ufahari wa Tanzania yetu. Tusisubiri wageni kutoka nje waje watembelee vivutio alafu sisi tukabaki tu bila kutazama.
Wengi tunafikiri kwamba utalii mpaka wazungu au raia kutoka nchi za nje waje wafanye utalii, lakini sisi kama wananchi, kama Watanzania tuna fursa kubwa sana ya kufanya utalii. Na kwa ufahamu wangu ni kwamba Watanzania wengi sana hatufahamu Vivutio vingi sana vya utalii ambavyo viko ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kama Watanzania kufanya utalii wa ndani, kujifunza mambo mbalimbali, kuongeza uzalendo. Hii itatusaidia sana kama Watanzania.
Kwa hiyo imekuwa ni furaha sana kuona kwamba Watanzania sisi wenyewe tunajali cha kwetu kinatutunza, lakini pia imekuwa ni furaha pia na fursa kubwa kuona kwamba tunajitahidi kusupport ile juhudi ya mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, hasa zaidi katika jitihada kubwa ambazo anazifanya kutangaza nchi yetu ya Tanzania, hasa katika tasnia hii ya utalii. Lakini pia tusisahau watoto wetu na vizazi vyetu kuangalia ile channel ya Safari ambayo ndio inatuonyesha taswira ya nchi yetu, lakini pia na shughuli zote ambazo zinaendelea ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kipekee ni wasihi pia taasisi nyingine ambazo ni za kiserikali na ambazo sio za kiserikali na makampuni binafsi, hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea mwisho wa mwaka, ni kipindi kizuri ambacho wanatakiwa watembelee hifadhi zetu za ndani ili kuweza kujifunza, lakini pia kupata fursa zaidi ya kuongeza pato kubwa katika wizara yetu ya utalii ndani ya nchi yetu.
Mradi wa kilimo bora cha matunda na mboga mboga unaotekelezwa na taasisi ya Helvetas Tanzania unaofadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jumuiya ya Ulaya umewawezesha wanawake na vijana kufuga wanyama mbalimbali na kilimo cha bustani kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi.
Nilianza na sungura wawili. Baada ya kuhamasika na huu mradi wa Kibowavi ndo nikaanza kuongeza kununua sungura wengine, nikaa naongeza. Maanake hapo mwanzo nilikuwa na dume moja na jike mmoja. Baada ya hapo nilipopata mafunzo wakaniambia ukiona huyu jike amepanda kwa mwezi huu inabidi badilishe mbegu nyingine. Kwa hiyo najitahidi nikishapanikiza mwezi huu, mwezi mwingine unaokuja nabadilisha dume lingine na wekea. Hapo mwanzoni nilikuwa sijui hata faida za kusema ufuge sungura unaweza kupata nini. Lakini baada ya kuingia kwenye mradi wa Kibowavi, kupitia mradi wa Kibowavi Helvetas, kupitia mradi wa Kibowavi wakanifundisha mbinu bora za ufugaji wa sungura. Maana mwanzoni nilikuwa nafuga tu kiholela, sielewi kwamba nafuga sungura kwa faida zipi. Nilikuwa nafuga tu kama kujifurahisha. Baada ya kupata mafunzo kuhusu ufugaji bora wa sungura, mradi wa Kibowavi ukanisaidia nikajenga hili banda ambalo tunaliona hapa mbele. Walivyotengenezea hili banda ndo nikaweka hawa sungura, lakini mwanzoni nilikuwa na banda lingine lile kule ambalo sio la kisasa. Kwa wale sungura muda mwingi changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo walikuwa wanakufa, wanazalia chini hapo hapo. Kwa hiyo wanaweza wakazaa vitoto sita afu mwisho wa siku vikatoka vitoto vitatu, lakini hapa uhakika wa kusema wakizaa vitoto sita vyote vinakuwa sita. Tofauti na mwanzoni wakizaa sita vinatoka viwili vingapi. Lakini mpaka sasa hizi nina sungura 37 nilipopata mradi wa Kibowavi. Nafuga sungura kwa sababu walishanipa mafunzo kwamba sungura kitu cha kwanza ni nyama, kitu cha pili mkojo wake ni kiuatilifu, pia ni booster huku ni kiuatilifu. Ukishafuga hivi kwenye ili banda upande wa mwishoni tumetega mabomba ambao huwa tunakinga mkojo. Kisha kinga mkojo na uvuna na uweka pembeni, ili nikishalima mboga mboga naweka kwenye bomba lita 20 lita 1 naweka na maji nanyunyizia kama kiuatilifu afu tena kama booster.
Kwa nukta hiyo, mtazamaji wa Juvyo ya idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali, huo ni utuo kwa siku ya leo. Kwa ajili ya wengine wote waliofanikisha Juvyo hii, mimi ni Adelina John Bosco. Tukutane tena siku nyingine.